Zuchu alipokuwa Insta Live alishangazwa na kitendo cha shabiki mmoja kwenda kwenye Insta Live yake na kuandika lugha zisizokubalika kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni hali isiyokubalika kwa jamii. Mashabiki, ni salama kwenu kutumia lugha rafiki kwenye peji za wasanii pindi tu mkitaka kutoa maoni yenu kwa wasanii mwapendao. Kitendo hicho bana kimemshangaza sana Zuhura pindi tu alipokuwa Insta Live akisubiri kuzindua nyimbo yake ya Hani. Moja ya shabiki ambaye amemshangaza sana Zuhura baada tu ya kwenda kwenye ukurasa wake huo na kuingia na yeye live na kuandika moja ya komenti ambayo Zuchu amebaki anaishangaa. Zuhura bana, kwenye moja ya video hii ambayo nimebahatika na mimi kukusogezea, Zuchu amekuja na kufunguka na kulaani sana kitendo hiki cha shabiki huyo kufanya kitendo ambacho hakipendezi na wala hakistahili kwa jamii. Moja ya video yenyewe ambayo mimi nimependa nikusogezee ni hii hapa.
Jamani, huyu eti jamani, eti napenda wewe, kwa nini unatukana? Brian nako njooni DM jamani. Kwa nini mnauza viungo vya mwili kwenye Insta live yangu?
Nafikiria umeweza kumsikiliza Zuhura alichokizungumza. Mashabiki tunawasihi msiwe mnafanya kitu kama hicho. Wewe kama shabiki, kama hauna cha kuandika, kwa nini usiangalie tu na kutoka? Moja ya kitendo ambacho Zuhura kimemshangaza ni kuuza viungo vya watu kwenye peji yake, kuweka tangazo la kuuza viungo vya watu kwenye ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuingia Insta Live. Hebu andika maoni yako hapo, na wewe unazungumziaje moja ya komenti za wadau ambazo huwa zinaandikwa kwenye peji za watu maarufu. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Zuhura kuweza kuandika, kuweza kuzungumzia issue hiyo ambayo inaendelea kushika trending sana kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, mimi nachukizwa sana na tabia za Watanzania. Anakuja kuweka tangazo kwako, mara anauza nini, mara hiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu una sura mbovu sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ya kwako ni nzuri au? Lakini huyu akaja akasema kwamba akiimba upuuzi msimwambie, hizo ni dharau kwa mashabiki, tuletee nyimbo za kipumbavu kama hizi. Unaambiwa Zuchu moja ya komenti ambayo ameizungumzia ni kwa sababu wewe umeimba vibaya. Kwa hiyo hizo ni dharau kwa mashabiki, umewaletea moja ya nyimbo mbovu sana. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba kama nyimbo ni mbovu, sasa si utunge ya kwako nzuri. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba sasa kila mtu akitunga ya kwake tutasikiliza ya nani? Tumewaachia wao watuburudishe, sasa wanapiga makelele tu. Ndo wimbo gani huu? Sisi wanaume tukae kusikiliza ushenzi kabisa kama huu. Unaambiwa ndo nyimbo gani hii? Wadau na mashabiki wa Zuhura wanalalamika sana. Ukifuatilia maoni yamekuwa ni mengi sana, wanalalamika kinoma noma kuhusiana na nyimbo hii ya Zuchu. Wanadai ni kati ya nyimbo mbovu mbovu kuwahi kutokea toka Zuhura aanze kuimba. Hii ndo nyimbo mbovu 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 kupitiliza. Wewe mwanafamilia, maoni yako ni nini kuhusiana na nyimbo hii ya Zuchu ya Hani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi sipendezwi na tabia hizi za mashabiki kuja kukomenti ujinga kwenye peji za watu. Kama haikuhusu, hauna cha kuandika, kwa nini usiangalie tu na kulike na kupita zako kama mimi ambavyo huwa ninafanya? Unaambiwa kama huna cha kuandika, sio lazima uandike. Yaani hiki kitu cha kuandika haulazimishi kuandika, ni utashi wako wewe mwenyewe kwa alichokiposti ni kizuri au alichokifanya nimekipenda, nimpongeze au nimwambie umekosea sehemu fulani, sio kuja kuandika upuuzi ambao haustahili kwa jamii na unakemewa kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa huyo ni nani? Hata kama kamtukana akatukana watu, ni nani huyo jamani?
Unaambiwa sasa aliyekomenti huyo ni nani? Lakini huyo akaja akasema kwamba sasa huyo ni nani hata kama katukanwa. Watu wanaitukana serikali huko na hawaitikii wito. Watu wanaitwa na serikali, wanatukana serikali na hawaitikii wito. Yeye ni nani asitukanwe? Wadau wanaendelea kuzungumzia kuhusiana na issue hii ya Zuhura kuendelea Zuhura issue hii ya Zuchu bana kulalamika baada ya moja ya shabiki kuja kuandika komenti ambayo haifai kwa jamii. Ni kweli komenti hizi hazifai kwa jamii wala hazifai kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mashabiki, tunawasihi mwe mnaandika maoni yenu kwa mpangilio, sio tu unakurupuka, oh, unaongea hiki na hiki. Jamani, ni joking tu hizo nazungumza, lakini hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.